Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nimefarijika zaidi mliponiambia wapo wakufunzi wenzangu kutoka chuo kikuu cha UDOM pamoja na wanafunzi, ambako huko ndiko tunakotamani elimu kubwa kuhusu mambo haya ya bidhaa bandia yafike kwa kiwango kikubwa. Nimefarijika mno mno, na hasa tulipoweza kuunganisha serikali pamoja na sekta binafsi kwenye chumba hiki, na tukaunganishwa pia na kauli mbiu ya tukio letu hili inayosema kukuza ubia kati ya sekta ya umma na binafsi katika kupambana na bidhaa bandia. Waswahili husema mtu akikualika amekuheshimu sana, lakini akiitikia wito na akahudhuria amekuheshimu zaidi. Asanteni sana sana sote kutoka sekta binafsi na kutoka upande wa serikali kwa kujumuika kwenye chumba hiki kimoja ili tuiongee lugha moja ambayo Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ametuambia uchumi wa taifa letu utalelewa, utakuzwa na sekta binafsi, na sisi serikali tubaki kuwa ni wawezeshaji tu wa uchumi huo. Asanteni sana sana sana. Ndugu washiriki, bidhaa bandia zinaathiri uwekezaji kwa kuwa wawekezaji wanavutiwa zaidi kuwekeza katika nchi zenye mifumo thabiti za udhibiti zinazoonyesha juhudi za wazi za kudhibiti bidhaa bandia, wakiamini kuwa uwekezaji wao utalipa. Hakuna anayepeleka fedha zake eneo ambalo hatarajii kupata malipo, huyo atakuwa sio mwekezaji. Kama sote tunavyofahamu, kuvutia uwekezaji wote kutoka ndani ya taifa letu, lakini kutoka nje ya nchi ni muhimu sana katika kuleta maendeleo ya kiuchumi katika nchi yoyote duniani likiwemo na taifa letu la Tanzania. Ni dhahiri basi kwamba udhibiti wa bidhaa bandia ni kichocheo cha kuvutia wawekezaji zaidi hapa nchini. Wizara ninayoiongoza ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara inashughulika na viwanda pia vilivyowekezwa ndani ya taifa letu na vinavyozalisha bidhaa kwa nia ya kuziuza ndani na nje ya mipaka yetu. Kudhibiti bidhaa bandia kwa ufanisi kunaongeza soko la bidhaa pia tunazozizalisha ndani ya taifa letu. Ni muda mrefu tumeimba kama taifa. Mwenyezi Mungu ametujalia location advantage. Tuko kwenye eneo ambalo mataifa mengi yanatamani kuwa. Tuko sehemu ambako kutoka sehemu yoyote duniani unaweza kufika Tanzania, na kutoka Tanzania unaweza ukaenda sehemu yoyote duniani kupitia bandari yetu au kupitia nchi kavu ambazo tumepakana na nchi zaidi ya 6 ambapo tunaweza kupeleka bidhaa zetu. Hili linavutia zaidi wawekezaji waje wawekeze kwenye viwanda vyetu. Wakija kuwekeza kwenye viwanda vyetu, watakwenda kuuza kwenye maeneo haya ninayoyataja kutoka Tanzania. Ni rahisi kufikika. Lakini zaidi ya hapo, baada ya serikali yetu kugundua location advantage tuliyo nayo, tukasema peke yake haitoshi. Tunahitaji kuwekeza miundombinu wezeshi ya kuhakikisha wanaowekeza ndani ya taifa letu wanafika kwa haraka kwenye ulimwengu mzima. Tunaona miundombinu ya barabara, taifa letu limeunganishwa na nchi zote jirani zinazotuzunguka. Tunaona sasa Reli yetu ya kisasa si muda mrefu inakwenda kukamilika. Ni rahisi sana kwa mwekezaji kuwekeza kiwanda akazalisha Tanzania, ndani ya siku moja akafika Rwanda, Burundi, akafika DRC kupitia reli yetu ya kisasa. Hayo ndiyo malengo ya uwekezaji mkubwa unaofanywa. Lakini tusipoweza kudhibiti hawa wanaoingiza bidhaa bandia na wanaozalisha ndani ya nchi yetu bidhaa bandia, tutawa discourage wawekezaji wetu kuendelea kuzalisha kwa sababu itakuwa hailipi. Kwa hiyo ni jukumu letu sote kuweza kuona jitihada kubwa hizi zinazofanywa na serikali yetu kwenye miundombinu ili tuweze kubadilisha ule wimbo wa Tanzania ni sehemu salama. Usalama wake sasa tutafsiri kwa vitendo. Ni jukumu letu sote, mimi na wewe tuliopo kwenye chumba hiki, kuona tunafanikisha haya. Ndugu washiriki, pamoja na jitihada za miundombinu wezeshi juu ya uwekezaji inayowekezwa ndani ya taifa letu, lakini serikali yetu pia imechukua jitihada kubwa ya kujiunga na kanda mbalimbali za kiuchumi. Tanzania ni mwanachama kwenye Jumuiya ya Nchi za Afrika Mashariki. Tanzania ni mwanachama katika Jumuiya ya Maendeleo za Nchi Kusini mwa Afrika. Tanzania ni mwanachama wa Eneo Huru la Biashara Afrika. Tukiweza kudhibiti vizuri biashara ya bidhaa bandia, itatusaidia sana kuweza kushamirisha biashara ya kiushindani na itawezesha sasa wawekezaji wetu na taifa kwa ujumla kuweza kunufaika na hizi nafasi zote nilizozitaja za nchi yetu kujiunga katika jumuiya za kikanda za kiuchumi. Katika kutekeleza haya, ni dhahiri kwamba ushirikiano madhubuti na wa karibu kabisa wa sekta binafsi na sekta ya umma ni muhimu kuwepo kutokana na ukweli kwamba wadau wa shughuli za uwekezaji, viwanda na biashara wanatoka sekta binafsi. Sisi vyombo vya serikali, kama nilivyotangulia kusema, kazi yetu ni kutengeneza mazingira wezeshi kwa ajili yenu ili uwekezaji wenu ulipe, ili biashara zenu ziwe na faida na tuzalishe zaidi kwenye viwanda vyetu ambapo tutaweza kutengeneza ajira za vijana wetu wa Kitanzania wanaomaliza vyuo kila mwaka. Wakati napita kwenye mabanda, nikawa nauliza baadhi ya maswali. Nikawaambia, ni kipi kinatuzuia kuondoa kabisa bidhaa bandia kwenye soko la taifa letu? Watumishi wenzangu wa Tume ya Ushindani wakasema moja ya sababu ili udhibiti bidhaa bandia, kwanza lazima tuelewe bidhaa bandia haimaanishi haina ubora. Ndio maana ndugu yangu wa TBS yuko na sisi hapa na mwakilishi wa mkurugenzi mtendaji yuko hapa. Bidhaa bandia haimaanishi haina ubora. Ni bidhaa feki, ni bidhaa bandia kwa sababu imetengenezwa kufanana, kuiba jina la mwenye kiwanda kile. Yawezekana viwango vyote vya ubora viko sawasawa, lakini kinachofanyika akishazalisha kupitia jina lako, hiyo tunaiita ni bidhaa bandia na inakunyima wewe fursa ya kupata faida ya uwekezaji wako ndani ya taifa letu. Sasa walichoniambia, moja ni nyinyi wenye viwanda kugoma kutoa ushirikiano wa zile alama zinazotambulisha bidhaa halisi, kwa sababu ukishanyima ushirikiano basi haitowezekana. Ndio maana nasema na nasisitiza ushirikiano kati yetu ili tuondokane na tatizo hili la bidhaa bandia zilizopo Kwenye soko la taifa letu. Lengo ni lile lile, kutengeneza mazingira bora ya uwekezaji na ufanyaji biashara ndani ya taifa letu. Tukishirikiana, inawezekana kabisa kuondokana na bidhaa hizi. Lakini ukikataa wewe kutoa zile alama zijulikane kwa watu wetu, nitakuja kwa watu wetu, maana najua kwa nini mna hofu. Wewe ukikataa kutoa zile alama kwa watu wetu ili tusaidiane kuifanya kazi ya kulinda biashara yako, ya kulinda uwekezaji wako, yawezekana sasa huyu anayeiga alama ya biashara yako akatengeneza bidhaa ambazo ni chini ya kiwango, zote za kwake na za kwako zitakuwa zinajiondoa sokoni. Hii ni hasara ya kwanza ambayo inatulazimisha lazima tushirikiane kuhakikisha tunaondokana na changamoto hii. Lakini hofu yenu ni moja. Tukijua alama halisi ya bidhaa zenu, mna hofu ile alama inaweza ikajulikana na yule mshindani wako anayetaka kujifananisha na wewe kupitia watumishi wetu. Kwa hili mwenyekiti uko nasi hapa, naomba tuchukue hatua kali za kinidhamu tutakapogundua mtumishi yeyote wa tume ambaye amelikisha alama ya mzalishaji wetu, alama ya mwekezaji wetu kwenda kwa mtu anayetaka kutengeneza bidhaa inayofanana na hiyo. Soko ni kubwa sana, wala hujazuiwa wewe kuja na brandi yako, hujazuiwa wewe kuja na alama yako. Njoo tuisajili, uimiliki na ufanye biashara halali. Serikali yenu iko tayari kuwalinda nyinyi, iko tayari kuwalinda na wajao wabunifu wote wanaokuja na alama zao. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumeondokana na tatizo hili la kudumu la bidhaa bandia ambalo linatafuna uwekezaji wenu, lakini mwisho wa siku linaondoa ajira za vijana wetu sokoni. Ndugu washiriki, ninatambua jitihada kubwa ambazo zimefanyika na Tume yetu ya Ushindani katika kupambana na bidhaa bandia. Tulikotoka kulikuwa pabaya zaidi, lakini tulikofika sasa tuko eneo salama, japo bado vihatarishi vipo. Kwa mfano, katika miezi 9 ya kwanza ya mwaka wa fedha 2022/2023, Tume ya Ushindani ilikagua makasha ya kusafirishia mizigo 7918 katika bandari ya Dar es Salaam, ambapo kati ya hayo makasha 206 tu sawa na asilimia 2.6 yalikutwa yakiwa na shehena ya bidhaa zinazokiuka sheria ya alama za bidhaa. Hii inamaanisha asilimia 97.4 ya bidhaa zilizoingia na zilizokaguliwa ndani ya taifa letu zote zilikidhi matakwa ya sheria ya alama za bidhaa. Kwa takwimu hii zinaonyesha wazi kuwa Tume ya Ushindani kwa kushirikiana na vyombo vingine vya serikali kama leo mlivyo hapa, na waagizaji pamoja na wazalishaji wa bidhaa mbalimbali, mnafanya kazi yenu nzuri, lakini bado hii asilimia 2.6 inatuambia bado tuko kwenye hatari. Ni muhimu tuendelee kuifanya kazi yetu vizuri. Tukilegeza kidogo tu itaongezeka zaidi. Tuendelee kusimamia, tuendelee kushirikiana. Walionitangulia kusema wamesema vyema hapa. Na mkurugenzi wa ZFCC umenitisha uliponiambia leo ndio umeona bajaji halali. Hii inatia mashaka. Maana yake nini? Tukilegea kidogo kwenye kazi na jitihada ambazo tumeshazifanya, hii asilimia 2.6 itakuwa zaidi ya hapa tulipo.
Ni muhimu sana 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 tukafanya yafuatayo ili kuhakikisha asilimia 2.6 haiongezeki na inaondoka kwa 100%. Tanzania iwe ni sehemu salama ya uwekezaji, iwe ni sehemu salama ya ufanyaji biashara. Naomba tufanye yafuatayo kwa pamoja. Moja, tuendelee kutoa elimu lakini kwa ushirikiano. Elimu lakini kwa ushirikiano. Tume ya Ushindani peke yao hawawezi, kwa sababu kuna vitu pia hawana. Lazima tushirikiane. Lazima nyinyi sekta binafsi muiwezeshe tume yetu ya ushindani kuifanya kazi yao. Lakini kuanzia banda la mwanzo mpaka la mwisho, hata kupitia kwenye mitandao mbalimbali, kupitia kwenye vyombo vyetu vya habari mbalimbali. Sisi ni Watanzania tunajuana. Sasa hivi habari zimehamia kwenye mitandao ya kijamii. Lazima tubadilishe mfumo. Tunawafikiaje Watanzania juu ya tatizo hili na jinsi ya kuondokana nalo? Tuondokane na zile njia za siku zote. Twendeni kwenye mitandao, twendeni kwenye vyombo vya habari, tuwafikie Watanzania. Kwenye makongamano kama haya sawa. Kwenye makongamano kama haya tutafikia wachache, hatutofikia Watanzania milioni 61 ambao tupo sasa. Ni muhimu tuhakikishe minsi tunayoitumia ya kufikisha elimu hii iwe ni ile inayokubalika hasa na vijana wengi, hasa na akina mama. Mama utampata wapi? Mama utampata kwenye television akishamaliza kazi zake. Kwa hiyo tuangalie muda mzuri wa kufikisha elimu hii. Ukiandika kitabu, ukiandika jarida, mpaka lije linifikie kule kwetu Kalamba Sarara, sijui hata kama mnapajua, sijui ni mwaka gani, na nitakuwa nishaumizwa. Sabuni mlizonionyesha pale ni Dito sawa, lakini sio Dito inaweza kuwa salama lakini sio salama, kwa sababu mwenye Dettol salama ni tofauti. Mwenye anayejua nini composition ya Dettol salama ni yule aliyeanza kuitengeneza. Jarida lako kuja kunifikia kwetu kule ni ngumu sana. Twendeni tutumie media houses ambazo makundi mengi yanazifuatilia kwa haraka. La pili, niwaombe sana ndugu zangu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kutokubali kusafirisha na kuingiza wakala wote wa ushuru wa forodha ambao wako chini ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, kutokukubali kusafirisha na kuingiza nchini bidhaa bandia. Uwepo wetu kwenye mipaka ni muhimu, mwenyekiti umesema. Tumefungua ofisi za kanda, ni sahihi. Je, tupo maeneo yote ya mipaka ya taifa letu? Hilo ni swali la muhimu na lazima tulitafakari kwa umakini. Kama hatupo kwenye maeneo yote ya mipaka, lazima tuwepo. Uwepo wetu kwenye mipaka ni muhimu sana na ni rahisi kuzuia zikiwa mipakani kuliko kuzitafuta zikishaingia ndani ya soko la taifa letu. Ni ngumu mno. Kama nilivyosema, itachukua zaidi ya miaka 3 kufika maeneo mengine ya taifa letu. Lazima tuifanye kazi yetu hii sawa sawa. Lakini tunapoiongelea mawakala hawa wa forodha, ni muhimu pia tukatafakari kwenda kuzikagua bidhaa hizi kabla hazijaanza safari ya kuja ndani ya taifa letu, sababu zikishafika pia ni kelele nyingine, zimeshafika. Na bahati mbaya zaidi ya mimi waziri wenu nashughulika na viwanda, nashughulika na wafanyabiashara. Huyu mfanyabiashara ameshaingiza gharama ya kutoa bidhaa hizi kula alikotoka mpaka zimefika pale bandarini. Kuzikamata na kuzizuia, kumwambia arudishe ni gharama nyingine, kuziingiza sokoni hatuwezi, tutawafilisi watu wetu.
Naomba tuangalie uwezekano wa kwenda kuzikagua bidhaa hizi kule kule kama wanavyofanya TBS. Kule kule wanapokusanya mzigo, tuhakikishe huu mzigo ni salama unaosafirishwa kuja ndani ya taifa letu. Kama sheria haituruhusu, mimi ndio mwenye sera na mwenye sheria. Naomba mniletee vifungu hivyo tupeleke bungeni, waheshimiwa wabunge wabadilishe ili tuweze kufanikisha kuzuia bidhaa hizi kabla hazijaanza kutoka kule zilipo. Linaloenda pamoja na hili, sio viwanda vya nje tu ndio vinazalisha bidhaa bandia na kutuletea nchini. Hata viwanda vya ndani vipo vinavyozalisha bidhaa bandia. Ni wakati sasa wa Tume ya Ushindani kwa kushirikiana na sekta binafsi wenye alama zao, tupite kwenye viwanda vyote vinavyozalisha bidhaa zinazofanana na tujiridhishe kama kweli hawazalishi bidhaa bandia. Ni muhimu sana. Zikishatoka sokoni ni hatari kwa afya ya Mtanzania, lakini zinawaumiza wawekezaji wetu. Twendeni kwenye viwanda, tupite, tujiridhishe kabla hazijaja sokoni, kama kweli tuko tayari kuwalinda wawekezaji, tuko tayari kuwalinda wafanyabiashara wetu, na tuko tayari kuwalinda walaji wetu. Na mimi niko tayari, na Mheshimiwa Rais yuko tayari. Wewe ambaye huko tayari sijui ni nani. Twendeni tukazuie kule kule ili azalishe kile anachotakiwa kuzalisha, sio chenye alama ya mwenzake. Lakini niombe sana balozi zetu, sisi tunakwenda kuchukua hizi hatua za kujiridhisha na bidhaa zinazozalishwa kule nje kabla hazijaanza safari kuja kwetu. Lakini nimetangulia kusema taifa letu liko kwenye eneo zuri, tunapokea mizigo ambayo sio ya kwetu pia. Hivyo ni jukumu letu kwenye vikao vyetu vya kikanda kuhakikisha tunawaambia wenzetu wa tume za ushindani kwenye mataifa jirani yanayopitisha bidhaa hizi kwenye bandari zetu kwenda kwenye nchi zao, na wao wafanye haya ili tuzuie kwa 100% bidhaa yoyote inayokanyaga ardhi ya Tanzania iwe ni bidhaa halali, hata kama inapita kwenda kwenye nchi zilizotuzunguka. Ni muhimu nao wachukue hatua hizi, na ninaamini watachukua sisi tukishaanza kuyafanya. Kwa hiyo kwa pamoja tukishirikishana tutakwenda kulinda uwekezaji wa watu wetu wanaofanya ndani ya taifa letu. Niombe pia nyinyi sekta binafsi pamoja na asasi nyingine mbalimbali za uwezeshaji wa kibiashara kuendelea kuisaidia tume yetu ya ushindani katika kupata mafunzo na nyenzo za kisasa zaidi za kutambua na kudhibiti bidhaa bandia. Vita hii ni yetu sote, hakuna mtu mmoja atakayeiweza. Lakini tuchukue hatua sote kwa pamoja, tuueleze umma athari za bidhaa bandia, athari hasi za bidhaa bandia, na hivyo waepuke kununua bidhaa hizo bandia. Ni muhimu sana, nimesema nyingine ni bidhaa bandia na hazikidhi viwango, zinatuumiza sisi walaji. Tuendelee kuitoa elimu kwa watu wetu. Nimemaliza kusema tuziangalie sheria zetu na sera zetu ili kama zinahitaji marekebisho yafanyike kwa haraka na hatimaye kuwezesha utekelezaji wake utakaozuia kabisa kuingia kwa bidhaa bandia ndani ya taifa letu. Ni muhimu sana kwa bidhaa zinazotoka nje ya nchi yetu, sheria inatuambia nini kuhusu kuzikagua kule zilipo kabla hazijaanza safari ya kuja nchini kwetu au kupita ndani ya taifa letu. Muhimu tutambue na tuhitimishe jambo hili. Wanaozalisha viwanda vya ndani Tutambue sheria inatupa mamlaka ipi ya kupita kwenye viwanda hivi kuhakikisha wanatengeneza bidhaa yenye alama yake, siyo alama ya jirani yake au ya mshindani wake, kwa sababu hatujui dhamira ya kuanza kutengeneza bidhaa hiyo. Ndugu zangu washiriki, niseme tu kwa sisi upande wa serikali kupitia Wizara yangu ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, tutasimamia ukamilishaji wa maboresho yote ya sheria zetu na hasa sheria ya alama za bidhaa katika kuunga mkono juhudi na kuleta ufanisi zaidi kiutendaji na kuwalinda wawekezaji wetu, kuwalinda wafanyabiashara wetu na kuweza kuhakikisha tuko na taifa salama la uwekezaji. Ndugu washiriki, imesemwa hapa kabla sijasimama kwenye kongamano hili, mna mada za kujadili. Jadilini kwa utulivu, jadilini mkiamini mmechaguliwa kati ya Watanzania milioni 61 nyinyi kuwa kwenye chumba hiki kupata elimu sahihi ya bidhaa bandia na tuweze kukataa kabisa bidhaa bandia. Jadilini kwa utulivu, yapokeeni mafunzo hayo, na mkitoka hapa nendeni mkafikishe elimu mtakayoipata kwa Watanzania wengine, kwani tunaambiwa mbora wa mwenye elimu ni yule anayeisoma na kuifikisha kwa mtu mwingine. Ukisoma ukakaa nayo haitokusaidia wewe, ni mmoja tu. Ukifikisha kwa marafiki zako 10, ukifikisha kwa chuo kizima cha Dodoma, chuo kikuu cha Dodoma, tumeweza kufikia umma wa Watanzania, kwa sababu tunajua chuo kikuu cha Dodoma kimekusanya Watanzania kutoka pande zote za taifa hili. Twendeni kwa pamoja tukafikishe mafunzo tutakayoyapata baada ya kuwa tumeyapata kwa utulivu na tumeyapokea vyema. Niwatakie kila laheri watoaji wote wa mada. Toeni mada zile ambazo zitatuwezesha kuondokana na tatizo hili na tuhakikishe taifa letu linaendelea kuwa salama kwa wawekezaji wetu na wafanyabiashara wetu. Nimalizie tena kwa kuwashukuru wote mliochukua jukumu na hatua ya kuja kuungana nasi kwenye kongamano hili, na niseme basi kwa furaha kubwa kongamano hili la kilele cha maadhimisho ya kitaifa ya siku ya udhibiti wa bidhaa duniani limefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.